Études wa masomo Institut Kanyagogo.
Tumekutana hapa, ni shida gani mulipata?
Hapa ni bomo ambayo imebomola hii masomo siku ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Ilikuwa kwa pande za saa 9 za mchana, saa 10 za mchana.
Tueleze ilikuwa
Bomo zenyewe zilianjaka mchana Na tuko nasoma 10h.
Amko nasoma?
Alors zote zilikuwa ziko najielekezea kule mu Parc National de Virunga. Alors polepole zikienda ziko na bako napunguza kuma kilometre kuburefu, njo zika ile masaa 10 wanafunzi na basharudia, moya ikaanguka kui masomo na masomo ikabomoka kabisa yote. Mungu ndiye alisaidia kusema wanafunzi wakwe basharudia.
Na depuis ile siku banafunzi eske balisomaka bilikuwa kae?
Wanafunzi walimalizaka juma na habasome juu ya boga. Sasa bamekuya tu kuwabembeleza, bako najifunzia ndani na boga bakizania hii masomo mbili yenye imebakia na itabanguka ko juu bibambasi habina nguvu.
Hii masomo inapatikana mu groupement gani, mu localité gani?
Hii masomo inapatikana mu groupement de Gisigari, localité de Rumangabo.
Tuambie muna wanafunzi wangapi, walimu wangapi na biko aje?
Tuko na wanafunzi 66 na tuko na walimu 11. Alors wanafunzi wanasoma mubaya mubaya, wanasoma na boga. Bakasikia tena bombe inasema tena huku yulu, wanazania zinatafuta tena kuyanguka hapa kwa masomo. Wanakuwa na wasiwasi na wanarudia.
Na depuis vita ianzie entre M23 na FARDC, hali ikoje? Munasomaka binakuwaka aje?
Tunasomaka sasa kunakuwa wasiwasi ya mingi, tunafunga masomo, watoto na hawatasoma. Tuko na wanafunzi wanasogelea ka militaire, kwanza wale habako nafika sababu waisha kimbia, wanazani kwamba tena M23 itarudi tena kudhibiti ka militaire, kwa sababu wao wako kando kando, njo kwa maana hawafike, wamekwisha kimbia.
Na nyie mnazomba nini kama msaada juu masomo yenu yenye ilibomoka?
Sisi tunahitaji watu wanaopana misaada watusaidie, watujengee na watuasire tena securite juu kujenga vyenye tena vitabomoka hayakuwa na maana. Tupate kwanza amani, na ndani ya ile amani watujengee, watoto waendelee soma vizuri.
Na eske balimu mnabalipa, banafunzi wanalipa mwa hii masiku ya vita?
Mbo masomo yetu tuko na manimero NP zenye zina za zamani za kuanzia 2013 mpaka sai hatuyapokeaka, na watoto wewe wanatupatiaka tu ka prime nako sai kui vita habalipe tena, na sisi hatuwafukuze juu tunaona kama hakuna kwenye wanapasha gusa, bazazi habana kwa kugusa.
Sasa frais ya fonctionnement mnafanyaka aje?
Donc frais de fonctionnement batoto njo bako nakuwa na banajikazaka tu kulipa tudogo tu tumepatikana, njo twenye tunauza chaki na zingine dépenses sa kuandika maraport, kuandikisha maraport.
Naomba nini Kinshasa na ministère?
Tunaomba ministère itulipe juu bametosha malistingi mu avril, bakasema kama tutapokea. Sasa avril wanalipa ba primaire, sie ba secondaire wanatuacha, na kitu tulikuwa tumekuwa na tumaini kama na sie mu avril tutapokea. Sasa ma école secondaire zimebaki. Sasa sie wenyewe hatuna tena moya moya napokeaka, bangetusaidia kusema na sie basi na sie tufurahi. Sasa wengine walimu wenyewe wanapataka ile kidogo na sie tuipate. Neno ya kuongeza, tunahitaji amani. Amani ndio tuko nayo besoin. Kwanza kwanza tuko na besoin ya amani, na vile vile masomo yetu ni école agronomique, tuko na besoin ma ONG zikuwe na kuya tutumike pamoja, tuone ginzi ya kufundisha population, ginzi ya kulima mimea ambayo itafalia wakaaji.
Kuna swali ambao kutuambia munaishi aje hapa kusoma, banafunzi siki wanasoma katika boga biko traumatisé biko aje?
Sai wanafunzi hawasome vizuri, wako na oga, wanazani watakimbia, wanazani tena bomu zitakuya kuwapiga. Manake Ingekuwa ni nchi ya mzuri yenye iko nakuwa na bapsychologue, batoto wetu nao bangepasha kubasukula kwanza cerveau juu kuwapatia kwanza pole d'une façon psychologique. Alors comme nchi yetu vyote vinaharibika, basi ni sie njo tuko na bamoraliser tu comme balimu tu. Mais na sie tunalumi, tuko na vidonda na sie vya ndani tu, hata kama na sie tunawapatia pole, mais na sie tu tuko na vidonda vya ndani.
Asante. Asante.